Nini pombe? Mko wangapi?
Tuko wanne lakini babangu alinikataa.
Alikukataa. Kwani baba yako alikukataa?
Sijui.
Okay. Bwana asifiwe. Niko hapa na my three daughters and one son kwa program yetu ya feeding program, and the reason nataka tu tuongee na wao ni because ya touching stories ambazo wako nazo ambazo ndizo zinatufanya tuendelee kufanya hii feeding program. Kwa hivyo nitaanza na my daughter. My daughter, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Harriet Wanjiku.
Hebu niambie hii feeding program inakusaidiangaje?
Inanisaidia juu ya ukikosa chakula unaikula, unaweza isave kama supper juu saa zingine hakuonekani nini breakfast, lunch, vitu mingi, iko na shida mingi.
Shida kama gani? Uko na mam?
Eh.
Shida yake kubwa ni gani?
Hakuna kazi, hapati pesa ya kulipa nyumba.
Okay. So hii chakula ukibeba?
Nabebanga na nagawanisha yangu kidogo ya mamangu kidogo.
Sawa. Wacha tuongee pia na my son. My son, habari yako?
Mzuri.
Niambie zile shida zinakuanga nyumbani.
Shida ya kwetu ni mamangu anakulanga jaba, anashinda akikosana na babangu.
Mama yako anakulanga java. Java ni miraa.
Kukunywa, analala baa. Sasa mimi nakaanga na babu yangu.
Saa hii chakula inakusaidiangaje sana?
Inanisaidianga sana juu kaa mamangu hajatumia babu yangu pesa, tunalala njaa. Saa kaa huku kuna chakula naamka asubuhi naisave, naikula lunch na supper. Nagawia babu yangu.
Oh, okay. Na kwa hivyo shida kubwa sana na mam ni ulevi.
Na tena nguo hanibaiyangi.
Hata nguo hakupei. Na nikuulize, unaendanga shule?
Hii mwaka sikuenda juu ya fees.
Oh, so the whole of the year haukuwa na fees. Okay. Kwa hivyo hukuenda shule this year?
Eh. This year sijui kaa ako sure.
Okay, so kwa hivyo problem kubwa nyumbani ni pombe. Mko wangapi?
Tuko wanne lakini babangu alinikataa.
Alikukataa. Kwani baba yako alikukataa?
Sijui.
Okay. Sawa, acha kulia tu. Acha kulia. So, okay. This is the reason ambao tunakuwa na hii feeding program because when watoto wanafeel wako rejected, hapa ndipo wanaita nyumbani na wanapata that love. My son, mi naamini utasoma, eh?
Amen.
Na ninaamini ya kwamba uko na baba juu si mi ni baba yako sasa. Ukikuja hapo unaniona kama baba, si ndio? Yeah? Okay. Kitu gani ingine ungesema kuhusu feeding?
Hii feeding program ni mzuri.
Na baba na when your father anakureject ama anakukataa, ni nini huwa anakufanyia sana?
Nikienda huko ananifukuza.
Eh?
Nikienda huko huwa ananifukuza, ananiambia mimi sio mtoto wake.
So unalala wapi?
Narudi kwa babu yangu.
Okay, patia my daughter hiyo mic kidogo. Na usiwe na wasiwasi, niko na wewe, si ndio? My daughter, habari?
Nzuri.
Yeah. Shida gani nyumbani?
Shida ni mamangu ana pesa na akienda kutafuta kibarua anakosa, tunakuja tunalala njaa.
Hii chakula mnakulanga watu wangapi?
Hii chakula tunakulanga watu watano.
Oh, kwa hivyo ukibeba hapo unabebea watu watano. Nani na nani?
Brother yangu na sister yangu na mama yangu.
Okay. Feeding program imekuwa msaada gani kwako hasa?
Imekuwa msaada kubwa sana juu kwa sababu saa zingine mtu anakosa chakula analala njaa, saa zingine ukipata kaunga, unapika uji, juu ukipika ugali, kesho utakula kitu.
Okay. Sawa. Mungu atawasaidia zaidi. My daughter, habari yako?
Mzuri sana.
Ya feeding program inakusaidia ngaje?
Eh, sana sana kabisa.
Sana.
Eh.
Okay, shida gani iko nyumbani?
Mingi
Hadi mama anakosa kazi, mama mwingine anamwitanga, hajawai muita, kazi zimekosekana.
Saa zile amekosa kazi sasa shida gani inakuwa?
Anakaa Hakuna chakula.
Okay. Unasoma?
Eh, nasoma.
Uko standard?
8, naenda 8.
8. Sasa uko 8?
Naenda 8.
Haya. How old are you?
13, naenda 14.
14. Wow, umesoma mapema 8, eh? Ni baraka. Sasa mi najua Mungu atawasaidia, si ndio? Juu si Mungu ndio husaidia watoto. Si mnajua Mungu husaidia watoto? Si mnajua hata hii chakula ni Mungu amekuwa akitupe. Kwa hivyo my son, usiseme huna baba, mi ni baba yako, si ndio? Yeah? Yeah? Kwa hivyo ukikuja hapo unasikia uko nyumbani, si ndio? Na ninaamini ya kwamba tutaendelea kusimama na nyinyi na kuwaombea na kuwasaidia mahali tunaweza, si ndio? Yeah, so Mungu awabariki sana. Mko na wimbo? Mko na wimbo? Ya, tuimbie wimbo moja.
God, I want to be pleasing to you
In everything I do. Lord, I want to love you more, more than yesterday, more than what can say. 'Cause you gave your life, you live and die for me. You me, you pay the price, you sacrifice for me, for me. Now the least that I can do is give my life to you, give my life to you.
Yeni asanti ule wale husaidia dad na chakula.
Mi venye naweza sema, nasema tu ni asanti kwa wale wenye wanatoa. Kama wangekuwa wanatoa sahii tungekuwa na chakula.
One thing ningeweza kusema, first of all, Mungu amenisaidia, amenipeleka hapa pali niko nikakutana na Pastor Steve. Pastor Steve amenisaidia na hao watu wote wenye wametoa chakula. Juu napata chakula ya kukula sapa. Sasa hata kama kungekuwa na feeding program singeenda kukula. Lakini vile Pastor Steve amenitoa mbali na wenye wanasaidia chakula amenitoa mbali sana. Sijui hata naweza sema nini. Mungu awabariki na endelee kuongezea kila kitu.
Amen.
Mpate zaidi ya hiyo. Amen.
Amen. Praise Jesus. Na wewe ungesemaje? Shika tu.
Venye naweza sema ni asante sana juu hii chakula imetutoa mbali na Mungu aendelee kuwabariki. Amen.
Amen. So mbarikiwe sana, tunaendelea kuomba chakula. Tuna upungufu wa chakula na pia store hazina chakula na pia price ya chakula imeenda juu. So we just welcome you to partner with us. Tuendelee kupatia hawa watoto tumaini, tuendelee kuwapatia future na tuendelee kuweka smile on their faces. Mbarikiwe sana as you partner with us na chakula. God bless you.
Amen.